Tupo mkoani Ruvuma, wilaya ya Songea mjini, katika mchezo wa KMC ambao wanawakaribisha Young Africans Sports Club. Mimi naitwa Lwata na Abdulaziz na tupo kwa mwenyeji hapa Daudi Yanga ambaye yeye naye ametinga, ametia magulicha ya shughuli zake za mambo kadha wa kadha za usafirishaji, lakini pia Daudi tunaye hapa, tumemkuta hapa Songea. Tuna mengi ya kuzungumza na Daudi. Daudi, kwema?
Kwema kabisa.
Habari yako?
Mambo salama.
Unajisikiaje kuwa hapa nyumbani, lakini ndo wananchi tayari wametua?
Kwanza mimi niwakaribishe nyumbani hapa mkoani Ruvuma mjini Songea. Hapa mkoa huu ni nyumbani kwetu. Mimi mwenyewe nyumbani kwetu ni hapa. Hata Yanga hapa ni sawa na nyumbani. Kwa hiyo Yanga huko sio ugenini, huko ni sawa na nyumbani. Kwa hiyo tuseme nawakaribisha na nimefurahi kufika nyumbani. Ndio.
Una kipi sasa cha kuwaambia ama cha kuongea na KMC kwa sababu wameleta mchezo huu nyumbani?
Niwaambie tu KMC, kwanza tunawashukuru kwa kuileta Yanga nyumbani. Yanga hapa Songea ni nyumbani, na licha Songea, Yanga tuna wafuasi wengi sana ndani ya mkoa wa Ruvuma kupitia wilaya mbalimbali, wilaya ya Mbinga Mbinguni, wilaya ya Namtumbo na wilaya ya Nyasa kule. Asilimia kubwa ukanda huu mashabiki wengi ni mashabiki wa Yanga, nikiwa mimi mwenyewe Daudi. Kwa hiyo tunawashukuru sana KMC kwa kuleta mchezo huu hapa nyumbani, ambako nyumbani kwetu sisi kama Yanga KMC, japo ndani ya mchezo ambapo mwenyeji wa mchezo ni KMC, lakini sisi kama Yanga hapa ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo yote kwa yote nisema nawashukuru kwa kutuleta hapa, lakini kubwa nalotaka kuwaambia mashabiki wa KMC pamoja na viongozi wa KMC, wakumbuke Yanga safari hii tunahitaji kuchukua kombe letu, kurudisha heshima yetu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, na katika mikakati yetu ya ushindi huo tunaamini kwamba KMC pia tutachukua pointi 3 kwao. Hii lazima wakae wakijua. Kwa hiyo wao walichofanikiwa safari ni kupata mapato, kwa sababu mchezo huu uwanja huu utajaa sana. Kwa upande wa mapato watafanikiwa, watakuwa wamewini, ila kwa upande wa pointi 3 watakuwa wameumia. Na sio kwa KMC tu, kwa hiyo hata vilabu vingine ikiwemo hata Azam wakiwa wenyeji wa mchezo au vilabu vingine ambao vitakuja ambao watacheza na Yanga ligi kuu, hata Geita, timu kama hata Simba wenyewe ikiwezekana wakiwa wao wenyeji wa mchezo wanaweza wakauleta huo mchezo hapa ndani ya uwanja wa CCM Majimaji hapa Songea, kwa sababu mimi naamini uwanja huu kwanza Tanzania hususan mkoa wa Ruvuma una mashabiki wengi sana wa mpira. Yanga ni asilimia 99 mashabiki wako ndani ya mkoa huu, lakini kwa upande wa vilabu vingine pia kuna mashabiki karibia 1% hiyo wamegawana point point kupata mashabiki wengine, lakini asilimia kubwa mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo hata vilabu vingine tunaomba kwamba ikiwezekana walete hapa uje upigwe mpira hapa. Naamini siku hata Mpenja TV itakuwa live, watakuwa wanaonyesha kupitia peji zenu kama ya kwako Alwatani pamoja na dada yetu pale kameramani naye za kupitia peji zao wataitangaza mechi yetu. Kwa hiyo akileta mechi ndani ya mkoa huu, naamini itakuwa ni burudani kwa Watanzania, burudani kwa wana mkoa wa Ruvuma, burudani kwa mashabiki wa Yanga pia, na burudani kwa mashabiki wengine wa vilabu vingine ambao wao 1% ambao wanaogawana.
Daudi, tumalizie hapa. Mtani anafanya vizuri kimataifa, amemchapa Jwaneng Galaxy ya kule Botswana 2-0.
Kwanza ile timu iliyocheza na Simba ile ni sawa na timu ya Ruhagala United ambayo ni timu ambayo kama vile timu ya Umitashumta tu, ni timu ya mtaani. Kwa hiyo tuseme kwamba wasijisifu, najua huwezi kupiga bomu mochwari halafu ukajisifu kwamba umeua, lakini kwamba kwa ile timu iliyocheza nayo ni ndogo sana. Yaani ni ndogo, ni sawa na timu ya Umitashumta. Yaani timu ya mtaani, timu ya shule. Kwa hiyo useme kwamba wasijisifu kwamba wameweza kufanikiwa kuwafunga wale, ni timu ndogo sana. Kwa hiyo mimi siwezi kuwapongeza kwa sababu kwanza siwapendi, hilo ni kweli. Sio kwamba masiara, siwapendi kweli. Hata wacheze na shetani nitashangilia shetani. Siwezi kuwashangilia wao. Wamecheza na timu ndogo ile, mimi bado nitawaombea hata mechi ijayo wafungwe vile vile hapa ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambayo mechi ya marudio ambayo watacheza nayo hapa pale Dar es Salaam.
Nikushukuru Daudi, ongea basi na wananchi, ongea na Tanzania wanaopenda michezo, tufunge mahojiano yetu. Shika hii mic Daudi, nakuachia wewe. Nakupa utangazaji wa Mpenja TV kwa muda.
Nachoweza kuwaambia kwanza tusupport timu yetu ya Yanga. Huku wakati huo tunaendelea kusupport Mpenja TV kama unavyoona, kwa sababu ndo TV ambayo page ambayo inakuja juu sasa hivi. Ukija kufuatilia katika page ambazo zina trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa wamekuwa watangazaji wake wamekuwa wakitafuta vile vitu ambavyo muhimu kuwafikishia wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla, na kweli vimekuwa vinawafikia kwa wakati na vitu vizuri bila kuangalia Ushabiki wa timu zao, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua Mpenja TV mashabiki wa Simba au wa Yanga, kwa sababu stori zao wanakuwa na balance. Kwa hiyo tuseme kwamba tuwasupport hawa, tusupport timu yetu ya Yanga na tusupport watu wote ambao wanakuwa wanafanya vizuri katika swala zima la michezo. Tusupport wachezaji wa Yanga, tusupport vile vile viongozi wa Yanga na tumsupport pia mkurugenzi anayemiliki hii Mpenja TV kwa kumwombea dua, kwa kumpigia maombi mbalimbali ili tuweze kusonga mbele, tuweze kuwa kimataifa zaidi. Hii baadaye hapo ije kuwa ikiwezekana kama TV ya kimataifa ile CNN.
Daudi, nashukuru, tukutane kesho.
Asante.
Dua zako njema sana, Mungu azitimize bwana.
Na mimi nawatakia siku njema.
Asante sana.
Asante. Ila karibuni nyumbani, karibuni sana nyumbani. Hapa ni mkoani, hapa ni nyumbani kwetu. Na waalika mkiwezekana mfike mpaka kijijini kwetu kule wilaya ya Mbinga mbinguni kule, muweze kutembea. Mkoa huu una burudani nyingi, una vitu vingi vya kitalii ambavyo mnaweza mkatembelea mkajifunza vitu kadha wa kadha. Na bahati nzuri mkoa huu, labda kwa kuwadokezea tu kwa kumalizia, wilaya hii ya Songea zamani ilikuwa inaitwa Ndonde, lakini hii jina la Songea lilikuwa ni jina la mtu ambaye alikuwa ni kiongozi mashuhuri aliyesimamia kipindi hicho cha mambo ya, unajua, kipindi cha uchifu ambaye alikuwa alisimamia vizuri. Baadaye ikabidi sisi kama Wangoni wakampa jina la heshima ambao jina lake likatumika kwenye mji huu wa Songea, kutoka kwenye jina la Ndonde kuita mji wa Songea. Kwa hiyo ni mmoja ya vitu ambavyo vinakuja kutusaidia katika historia ndani ya mkoa huu. Na wilaya na uwanja wa Majimaji umejengwa mwaka 78. Muasisi wa uwanja wa Majimaji Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, ambaye pia alikuwa ni mwanachama wa Yanga, ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo tunajivunia kuwa ndani ya uwanja wa CCM Majimaji ambao ni uwanja wa wanayanga wenyewe tuliouasisi sisi wenyewe kama wanayanga.
Asante sana.
Asante, na mimi nakutakieni siku njema.
Shukrani sana. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka, KFS Security, kampuni kubwa ya ulinzi Tanzania. Ndio inatushika mkono wakati wote. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mimi naitwa Watan, hii ni Mpenja TV.